Tuanze moja kwa moja nawe Muhammad Abdulrahman hapo Cologne. Hamas ni kundi la kigaidi na linatambuliwa hivyo na Umoja wa Ulaya, Marekani, Ujerumani na nchi nyingine. Hamas imewaua wanajeshi na raia wa Israel. Watu wengi wasio na hatia wameuliwa na kujeruhiwa vibaya. Familia nzima zimetekwa nyara na wanazuiliwa kama mateka wa rehani na Hamas. Hili ni shambulizi la kigaidi na ndivyo tunavyotakiwa kuliita. Ipi tathmini yako kuhusu kauli ya Kansela Scholz?
Unapoiangalia hali ya Mashariki ya Kati na suala zima la Wapalestina, ni lazima urudi katika historia ya mwaka 1948 wakati dola ya Israel ilipoundwa. Na baada ya tukio la Jumamosi iliyopita ndani ya Israel katika eneo la kusini mwa mpaka na Gaza, tumeona kwamba kuna kauli za kusikitisha kwa maoni yangu. Nasema za kusikitisha kwa sababu zimekuwa ni kauli za kuiangalia hali hii kwa upande mmoja, na nasema kwa upande mmoja kwa sababu hivi sasa taarifa zinazotolewa na nchi hizi za magharibi, ukiangalia Ujerumani na taarifa aliyotoa bungeni Kansela Scholz, na hali kadhalika taarifa za Marekani, Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine, utaona kwamba hizi nchi hapo awali zilijitokeza kwa sura ya kwamba zinatafuta suluhisho la mzozo wa Palestina, lakini ni kitambo hivi sasa mzozo huu umeonekana kwamba suluhisho haliwezi kupatikana kwa sababu kuna hali ya undumila kuwili. Kwa upande mmoja wanajaribu kuwaonyesha Wapalestina kwamba wanatafuta suluhisho, lakini kwa upande mwingine wanaelemea upande mmoja kwa kuiunga mkono Israel. Tunajua kwamba Marekani ambayo ndio imetaka kuchukua usukani wa kutafuta suluhisho la Mashariki ya Kati imeendesha mbinu mbalimbali, na mbinu za hivi karibuni, mimi kwa mtazamo wangu nasema kwamba ni mbinu za kujaribu kuwagawa Waarabu, na kwa hakika wamefanikiwa kwa kiwango fulani. Tunajua kuna ule mpango ambao umekuwa ukiendeshwa kwa kipindi cha miaka michache hivi sasa cha kujaribu kuzifanya nchi za Kiarabu zifunge mkataba au zifikie makubaliano ya ushirikiano fulani na Israel, lakini utaona kwamba mpango huo hauwahusishi Waarabu kama Waarabu, lakini mpango huo ni wa nchi moja moja. Kuna nchi fulani za Ghuba, Umoja wa Nchi za Kiarabu. Tumeona kuna nchi kama Sudan, Morocco na hali kadhalika. Hivi karibuni kulizungumzwa kwamba Saudi Arabia nayo inajaribu kuwa na uhusiano mzuri na Israel. Kwa hivyo mimi ningesita hapa kwa kusema kwamba kauli hizi zinaonyesha kwamba jumuiya hii ya kimataifa kama wanavyojiita wenyewe, ambapo kwa kweli jumuiya ya kimataifa ni nchi hizo za magharibi nilizozitaja pamoja na nyingine, hazina imani ya dhati na dhamira ya dhati ya kutatua mgogoro wa Mashariki ya Kati kati ya Palestina na Israel. Na nafikiri kwamba kwa upande wa Palestina, na hili tutalijadili wakati mazungumzo yakiendelea, ni kuwa wamehisi kwamba wamebaguliwa kwa kiasi cha kutosha, wamekandamizwa kwa kiasi cha kutosha tangu mwaka 1948, na mamlaka ya utawala wa Palestina kule Ramallah inayoongozwa na Mahmoud Abbas imeshindwa kuwaletea matumaini yoyote, na wanahisi kwamba yule ambaye anaweza kuwatetea na kuhakikisha kwamba hatimaye lengo lao la kujikomboa linaweza likafikiwa ni chama cha Hamas.
Haya, asante sana. Nitarejea tena kwako baadaye. Nije kwako Ahmed Rajab hapo London. Umemsikia hapo Muhammad Abdul Rahman na mchango wake. Miji ya nchini Israel, miji ya Ashkelon, Ashdod, Ramla, Galilaya Magharibi imekabiliwa na kipindi kigumu tangu siku ya Jumamosi wiki iliyopita. Gaza nayo pia vile vile, hali ni ngumu, raia wanahangaika. Changamoto inayojitokeza hapa mara moja, ningeweza kusema ni kujaribu kuzuia mzozo huu kutanuka na kugeuka kuwa mgogoro wa kanda nzima, hasa kwa kulizuia kundi la Hezbollah nchini Lubnan lisifungue eneo la pili la vita katika mpaka wa kaskazini wa Israel. Unazungumziaje wewe kuhusiana na haya yote ambayo yanaendelea mpaka kufikia sasa?
Bila shaka kuna hatari hiyo ya kuutanua huu mgogoro na vita hivi kunakozihusisha nchi nyingine au makundi mengine ambayo yanaunga mkono upande wa wapiganaji wa chama cha Hamas, na vile vile kuna nchi kama Marekani ambayo pia inaunga mkono kwa upande wake Israel na mataifa mengine ambayo yanaunga mkono Israel. Kwa hivyo kuna hatari hiyo ya kutanua huu mgogoro na hivi vita. Na matamshi kwa mfano ya kansela wa Ujerumani ya kushutumu Iran, ingawa wakati huo huo anasema kwamba hakuna ushahidi wa kuunganisha Iran na mashambulizi hayo, licha ya kwamba Iran yenyewe ilikataa na hata Marekani ilisema kwamba haina ushahidi. Nafikiri matamshi kama hayo, nafikiri itakuwa ni kujichongea zaidi na kuzidi kufanya nchi kama Ujerumani au Ufaransa ziwe ni shabaha za makundi ambayo yanahisi ya kwamba nchi hizi zinapendelea upande mmoja. Bila shaka kuna hali na changamoto kubwa sana katika miji uliyotaja, hasa ya kusini mwa Israel, kwamba kila mara inashambuliwa na ving'ora vinalia kila baada ya saa kutokana na roketi zinazofyatuliwa kutoka upande wa Gaza. Na vile vile umetaja Hizbullah, kundi ambalo liko nchini Lebanon ambalo linaunga mkono harakati za chama cha Hamas cha Gaza, kwamba kundi hilo lishaanza kwa hakika, kwa ripoti tunazoanza kuzisikia kwamba limeshaanza kufanya mashambulizi, na Israel vile vile imeshambulia vituo kadhaa vya chama hicho cha Hizbullah cha Lebanon, chama ambacho kina tawi lake la kijeshi na linasemekana kwamba lina nguvu zaidi na uwezo zaidi kushinda Hamas. Ikiwa kundi hilo litaingia katika vita, itakuwa ni hali tete zaidi nafikiri kwa upande wa Israel, na lile tishio lao la kupeleka wanajeshi wa ardhini kuingia katika ardhi ya Gaza, nafikiri Israeli itabidi ifikirie mara mbili mbili, kwa sababu ni hali ambayo itakuwa ya kuhatarisha wanajeshi wa Israel, licha ya kuwako kwa manuari za Marekani karibu na eneo hilo katika bahari ya Mediterranean, na licha ya msaada wa kiteknolojia ambao wanajeshi wa Israeli wamekuwa wakipata kutoka Marekani. Kwa hivyo hali kwa hakika ni mbaya sana, na hatuwezi kusisitiza zaidi kusema ubaya gani, ubaya mkubwa sana. Hali ni tete na kuna hatari ya kwamba tunaona kwa kuwa baadhi ya nchi za Kiarabu zimekuwa na hadhari za kutahadharisha, lakini tunaona kwamba umma katika nchi za Kiarabu, kwa mfano Jordan, juzi kumekuwa na maandamano makubwa sana, na waandamanaji wakitaka serikali ya Jordan ufunge ubalozi wa Israeli nchini Amman. Sasa ikiwa maandamano kama hayo yatalipuka katika nchi kadhaa za Arabuni na kwingineko, itakuwa ni hatari zaidi vile vile. Tushaona maandamano kama hayo yametokea katika nchi kadhaa au miji mikuu kadhaa ya Ulaya, isipokuwa labda Ufaransa ambayo imepiga marufuku maandamano ya kuunga mkono wa Palestina. Lakini katika Uingereza, Ubelgiji, Spain nafikiri vile vile na Italia, maandamano kama hayo ni makubwa na kunakuwa na mfarakano mkubwa sasa baina ya wananchi na serikali zao. Na ikiwa katika nchi za Kiarabu mfarakano huo utazidi kuchomoza, itakuwa vile vile ni jambo ambalo litakuwa ni pigo kwa Israel na ule mpango wake wa kuwa na makubaliano ya Abraham ambayo yanazifanya nchi kadhaa za Kiarabu kama alivyotaja Bwana Mohamed hapo ziwe zinaunga mkono Israel na kuwa na uhusiano rasmi.
Aya, asante Ahmed Rajab. Profesa, tumeshuhudia mashambulizi kadhaa katika eneo la mpakani baina ya Lubnan na Israel. Kundi la Hamas limedai limefanya mfululizo wa mashambulizi ya maroketi nchini Israel kutokea Lubnan, na kundi la Ezzedine Al-Qassam Brigades ambalo hili ni bawa la kijeshi au ungesema kitengo cha kijeshi cha kundi hili la Hamas limesema lilifanya mashambulizi ya roketi kutokea kusini Mwa Lubnan kulilenga eneo la Galilaya Magharibi nchini Israel, na Israel ikalazimika kufanya mashambulizi ya kujibu dhidi ya maeneo ya Hezbollah. Kundi hili la Hezbollah ni chama hiki cha Washia kinachoungwa mkono na Iran huko Lubnan, na kundi la Hezbollah linatambuliwa kuwa la kigaidi vile vile na Marekani, Ujerumani na nchi kadhaa za Kiarabu wa madhehebu ya Sunni. Umoja wa Ulaya unakiorodhesha kitengo cha kijeshi cha kundi hili la Hezbollah kama kundi la kigaidi. Ukiangalia hivi na harakati ambazo zinaendelea hivi sasa na hali ambayo inaonekana kutokota ya vita Mashariki ya Kati, unaziona siasa za Mashariki ya Kati kuelekea dunia zinaelekea wapi?
Nafikiria kwamba siasa za Mashariki ya Kati zinaelekea kwenye eneo la hatari zaidi, na nasema hivyo sio tu kwa sababu ya safisha safisha hizi za kijeshi ambazo zimefanywa na Hamas na kulipizwa kisasi na jeshi la Israel, lakini pia tusahau ya kwamba kuna mzozo kule West Bank pia, na pia kuna mzozo ambao unatokota kule kwenye mpaka wa Israel na Lebanon. Kwa hivyo kwa kiwango hicho nafikiria kuna hatari. Kwa kiwango cha kidiplomasia kuna hatari kusambaratika kwa mizizi ya kidiplomasia ambayo ilikuwa ikikita kati ya taifa la Israel, dola la Israel na mataifa mengi tu ya Mashariki ya Kati. Tunakumbuka Donald Trump alikuwa anafanikisha azimio hizi za Abrahamu za kuleta uwiano kati ya Umoja wa Falme za Emirati, Bahrain na Morocco kuja karibu na Israel. Pia ya kwamba Saudi Arabia, kulikuwa na matumaini ya kwamba pengine Saudi Arabia pia iweze kuimarisha uhusiano wake na Israel. Kwa hivyo nafikiria kwa wakati huu tena kidiplomasia kuna hali ya hatari. Kumalizia, ndugu mwenyekiti, lazima pia niseme ya kwamba hili swala linatuonyesha kwamba mustakabali wa siasa Mashariki ya Kati lipo hatarini kwa sababu ya mfumo wa serikali hii ya Israel. Tusahau ya kwamba serikali hii imepiga historia kubwa ya kuwa ni serikali ya itikadi ya mrengo wa kulia zaidi, ya kwamba kuna mawaziri wawili, kwa mfano Ben Gvir ambaye ni waziri wa msimamo mkali wa kisiasa, na pia huyu waziri Smotrich ambaye pia ni waziri wa fedha, pia anaungwa na vyama vya muungano wa itikadi kali na hao ndio wanaoongoza misimamo ya usalama kwenye maeneo yaliyokaliwa, hususan kule Gaza, kule West Bank na pia Jerusalem. Kwa hivyo
Ukingo wa Magharibi, West Bank, Ukingo wa Magharibi.
Ukingo wa Magharibi. Kwa hivyo kwa wakati huu ni kama hali ni hatari, hususan ya kwamba tukiangazia ya kwamba hawa mawaziri na Netanyahu mwenyewe ana msimamo mkali Ukingo wa Magharibi na pia lile eneo la ukanda wa Gaza ambapo serikali hii ya Israel imekuwa ikieneza mkono wake wa kijeshi na pia kueneza makao ya walowezi wa Kiyahudi ambayo pia anaendelea kuleta hali tete Mashariki ya Kati na kwenye taifa la Israel na maeneo yaliyokaliwa.
Haya, asante Profesa Monda. Muhamed, tuangalie sasa swala hili la ushawishi wa Iran katika mzozo huu. Kuna purukushani ambazo pia ziliripotiwa kutokea upande wa Syria, kuna swala la milima ya Golan vile vile. Je, unaona Iran inaweza kupata nguvu na kuendelea kuishinikiza Israel na kutumia washirika wake wa Mashariki ya Kati kuyalenga maslahi ya Marekani katika eneo hili?
Nafikiri msimamo wa Iran kuelekea hayo uliyoyazungumzia na hasa kundi hili la Hezbollah ni msimamo ambao unajulikana kwa muda mrefu. Hezbollah inaungwa mkono na Iran sio leo wala sio jana, lakini kwa kipindi kirefu, na Hezbollah kwa kweli ni chama ambacho kina ushirikiano pia na Hamas Na Hamas kwa njia moja au nyingine imekuwa ikiungwa mkono na Iran. Kwa hivyo hilo si jambo la ajabu. Na kuelekea Syria, inafahamika kwamba tangu mzozo wa Syria ulipopamba moto wakati wa lile vuguvugu la umma la kutaka kuangusha utawala wa Bashar al-Assad mwaka 2011 hadi hivi sasa, Syria kuna makundi ambayo yanaungwa mkono na Iran, na serikali ya Syria ya Assad binafsi ina uhusiano mzuri na Iran. Na tunapoiangalia dola ya Israel tangu mwasisi wake na waziri mkuu wa kwanza David, au kama anavyomuita wenyewe David Ben Gurion, utaona kuwa Israel imekuwa ikiungwa mkono na Marekani na nchi nyingine za Magharibi. Kinachonisikitisha mimi binafsi ni msimamo wa Uingereza na unafiki wa Uingereza ukitizama taarifa zilizotolewa baada ya tukio hili la Hamas mnamo siku ya Jumamosi. Uingereza inajaribu kujitoa kimasomaso, wakati Waingereza wao ndio waliosababisha kuundwa kwa dola ya Israel mwaka 48, na Waingereza hao hao waliwahi kuwashutumu kina Ben Gurion na Menachem Begin wakati walipokuwa wakiendesha mashambulizi na vitendo vya kuripua maeneo mbalimbali pale Uingereza ilipokuwa na mamlaka ya eneo zima la Palestina, wakiwataja kwamba ni magaidi, lakini baadaye wakatajwa kuwa ni mashujaa na serikali hiyo ya Uingereza pamoja na serikali nyingine za nchi za Magharibi kuingia katika ile historia mbaya ya kuwa na uhusiano mzuri na hao hao ambao walisababisha janga la Mashariki ya Kati ambalo tunalishuhudia hadi hii leo. Kwa hivyo, Bwana Mwenyekiti, kwa kumaliza, mimi nafikiri kwamba haya tunayozungumza tukipaswa kuwa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu kuna wasiwasi kwamba Israel, ingawa ametaja hapa, amezungumzia kwamba hafikirii kuwa Israel itaweza kutuma wanajeshi na kuingia ndani ya Gaza, ingawa hilo linawezekana, lakini nafikiri kwamba kwa hali tunayoiona hivi sasa na matamshi yaliyotolewa na waziri mkuu wa Israel Menachem Begin mnamo siku ya Alhamisi wakati wa mkutano na waandishi wa habari akiwa na waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Antony Blinken, yanaonyesha wazi kwamba Israel inaweza ikachukua hatua hiyo, na nafikiri itakapochukua hatua hiyo tutashuhudia janga kubwa zaidi ambalo hatujawahi kuliona. Nakumbuka hapa makala moja iliyoandikwa na Ahmed Rajab katika wakati mmoja nilitembelea eneo hilo la Gaza na hali kadhalika Ukingo wa Magharibi baada ya ule uharibifu wa mwisho uliofanywa na Israel wa kuivuruga Gaza. Na ukitizama makala ile pamoja na picha zilizojitokeza ni hali inayosikitisha. Natumai kwamba ulimwengu huu ukiruhusu Waisraeli warudie tena kile walichokifanya kwa kasi kubwa zaidi, basi tutashuhudia janga ambalo halijawahi kuonekana katika historia ya ulimwengu huu tangu kuanza kwa mzozo huo wa Mashariki ya Kati.
Ahmed, wewe umewahi kwenda Gaza kama anavyotaja hapo Muhamed, na Umoja wa Mataifa mpaka hivi sasa unasema Wapalestina 338,000 wamepoteza makazi katika ukanda wa Gaza. Hali hii inaelezwa kuwa ni mbaya zaidi kuliko mzozo wa mara ya mwisho ambao ulijitokeza kati ya Waisraeli na Wapalestina. Hebu tupe kidogo taswira vile ambavyo unaiona hivi sasa wewe.
Taswira nafikiri neno moja tu, maangamizi. Kwa sababu nilipokuwako mimi nilishuhudia maangamizi hayo, kwa sababu mji mzima wa Gaza ulikuwa ni vifusi. Kila mahala ambapo Waisraeli waliweza kushambulia walishambulia. Jambo ambalo lilinishangaza ni kwamba wale wakazi wa Gaza walikuwa na uwezo wa kutabasamu na nyuso zikikunjuka, lakini sasa nafikiri kwamba tabasamu zile zilikuwa zinaficha kitu, zikificha huzuni kubwa sana ambayo walikuwa wamepata wakazi wa Gaza, kwa sababu jamii nyingi zilikuwa zimepata hasara ya kuuliwa kwa jamaa zao, nyumba zao zimekuwa zikibomolewa, zikiangamizwa. Na ukumbuke kwamba hawa ni wakimbizi, wengi wao, wengi wa wakazi wa Gaza ni wakimbizi waliokimbia katika nyumba zao katika mwaka 1948. Na kiongozi kama Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas kwa mfano, amezaliwa katika kambi ya wakimbizi katika Gaza, lakini yeye mwenyewe ukoo wake umetoka Ashkelon ndani mwa Israel. Na hata yule anasemekana kwamba ndiye bongo La mashambulizi haya ya Jumamosi, Mohamed Deif vile vile amezaliwa katika kambi za wakimbizi. Kwa hivyo utaona kwamba wengi wa wakazi wa Gaza ni wakimbizi, na sasa wengine wanafanya kuwa wakimbizi ndani ya eneo la Gaza kwa sababu hawana pengine pa kwenda. Ni eneo ambalo limezingirwa, kama wanavyosema watu kwamba limekuwa kama ni gereza lililo wazi, kwa sababu hawezi kutoka mpaka apate mavibali chungu zima vya Israeli. Vyakula vinategemea Israeli kama unavyoona hivi sasa, umeme na maji yanategemea vile vile Israeli. Ni wakazi ambao wameshika mateka kwa namna ambavyo wamekaliwa na Waisraeli, japokuwa wameondoka kwa sababu zamani walikuwako mpaka ndani ya Gaza, lakini pakapatikana makubaliano na akaondoka. Lakini hata hivyo bado wanalikaba eneo zima la Gaza, toka mji wa Gaza, ukanda mzima wa Gaza. Kwa hivyo hali ni tete sana, na sidhani kwamba watoto waliofariki na walioumizwa katika mashambulizi haya, sidhani kama wazazi wao watakuwa na moyo wa kuendelea na maisha, lakini ndo maisha, lazima waishi, lakini hali ni mbaya sana.
Profesa Monda hapo New York, tangu alipoingia madarakani Rais Joe Biden wa Marekani ameendeleza sera ya Iran ambayo imetawaliwa na kushindwa kwa juhudi za kupatanisha ili kuirejesha Iran katika mkataba wa nyuklia. Kwa kuzingatia haya ambayo yametokea huko Israel na yale ambayo yanaendelea hivi sasa, je, unaona Marekani inaweza kulazimika kudurusu upya sera yake kuhusu Iran?
Nafikiria Marekani kwa wakati huu pengine itapuuza jitihada za kujaribu kufanya majadiliano na taifa la Iran kuhusu azma yake au majaribio yake kujaribu kupata zana za kinuklia, kwa sababu ya matukio haya ya kwamba msimamo wa Joe Biden lazima pia uangaziwe kwa msimamo ya kwamba mwaka ujao kutakuwa na uchaguzi mkuu. Sera za Marekani hususan sera za chama cha Republican ni zile ambazo zinaegemea upande wa mrengo wa kulia sana sana, zimeipendelea zaidi dola la Israel. Kwa hivyo Biden pia upande wa Democrat anajipata pahala pagumu kisiasa, ya kwamba akifanya mahojiano haya au maazimio haya yatolewe na Iran kwa mfano, ya kwamba wakosoaji wake wa kisiasa watasema ya kwamba anainufaisha Iran, ya kwamba hakai pamoja na Israel kwa sababu anajaribu kufanya makubaliano na Iran, ya kwamba Iran haifanyi majadiliano haya ya kidiplomasia kwa roho safi, ya kwamba Iran inataka tu ipunguziwe vikwazo vya kiuchumi ili iweze kupata rasilimali zaidi za kuboresha uchumi wake, na rasilimali hizi tena izitumie kuendeleza jitihada zake za kuipa Hizbullah kwa mfano na Hamas usaidizi ipiga Israel. Kwa hivyo yuko pahala pagumu, na nafikiria mzozo huu kule Gaza utaendelea kusisitiza msimamo wa Marekani kuisaidia Israel kwa zana za kivita, na tumeona meli ya Marekani imeenda kule, ya kwamba Marekani imeharakisha usaidizi wa roketi na mabomu kuisaidia Israel. Kwa hivyo mkono wa kijeshi kwa wakati huu kwa serikali ya Joe Biden ndio utakaotiliwa maanani, na hususan kwa sababu ya siasa za mwaka ujao, ya kwamba Marekani itaendeleza usaidizi wake wa kijeshi dhidi ya Israel, hususan tukisisitiza matamshi ya Joe Biden ya kwamba Marekani ipo pamoja na Israel ana kwa ana, na hakulitaja upande wa Palestina au upande wa wale ambao wameuawa. Kwa hivyo kwa wakati huu nafikiria mazungumzo hayatatiliwa maanani, hususan na serikali ya Joe Biden na serikali ya Israel ya mrengo wa kulia.
Nibaki nawe Profesa, mzozo huu unaweka wapi utawala wa Rais Biden na juhudi zake za kidiplomasia katika kuzileta karibu Saudi Arabia na Israel, hatua ambayo imekuwa ikikosolewa kwa kuonekana kuwatenga wa Palestina na azma yao ya kuwa na dola lao huru?
Ni swali zuri hilo, kwa sababu Mohammed bin Salman anayeangaziwa kama kiongozi wa Saudia amekuwa akijaribu kuileta dola hilo pamoja na Israel, lakini kura za maoni za wananchi wa Saudia na Waarabu kwa ujumla hazipo na serikali hizi zao ambazo zinataka upatanishi na Israel. Kwa hivyo kwenda mbele, nafikiria serikali ya Saudia na ufalme wa Saudia ambao unaangaziwa kihistoria kama mchungaji wa misikiti ya Mecca na Medina, na pia inaangaziwa pia na ufalme wa Jordan kuwa mlinzi wa msikiti wa Al-Aqsa, ya kwamba matukio haya yatadhoofisha ule mstakabali wa kujaribu kuwa na diplomasia kati ya Marekani, serikali ya Joe Biden, serikali ya Saudia na Israel hadharani. Lakini nafikiria pengine kule nyuma kisirisiri, pengine mikakati ya kidiplomasia huenda ikaendelea mbele, lakini hadharani nafikiria kwa wakati huu serikali za Kiarabu kwa ujumla zimebanwa sana, na nafikiria hali ya kura za maoni za umma wa Kiarabu zipo pamoja na Hamas na zipo pamoja na Wapalestina ambao kwa wakati huu inaonekana ya kwamba zinakandamizwa sana na dola ya Israel, na ya kwamba Marekani tena imeendeleza sera zake za kuinufaisha serikali ya Israel kuwakandamiza Wapalestina.
Ahmed Rajab, hapo London, utawala wa Rais Joe Biden umekuwa na matumaini kwamba eneo la Mashariki ya Kati lingeendelea kuwa na utulivu, wakati ukiendelea kufuatilia na kutekeleza malengo makuu ya sera yake katika eneo hilo, ambayo ni kujaribu kuleta suluhu, upatanisho na pengine kurejesha ama kuimarisha mahusiano ya kidiplomasia kati ya Israel na Saudi Arabia, na wakati huo huo ukidhibiti azma ya Iran kumiliki silaha za nyuklia. Matumaini haya sasa hivi inavyoonekana ni kwamba yamevurugika, Ahmed.
Naam, yamevurugika kwa sababu kwanza kumepatikana usuluhisho aina fulani kati ya Saudi Arabia na Iran, na tumeona kwamba mbali na wale wanaitwa wachezaji tuliowazoea wa kawaida katika mgogoro wa Mashariki ya Kati, Marekani, Uingereza, Umoja wa Ulaya, hivi sasa kuna China, kuna na Urusi ambazo zimeingilia kati vile vile, na usuluhishi wa China umeweza kusaidia kuleta hizi nchi mbili, Iran na Saudi Arabia, ziwe na uelewano ambao mwaka mmoja tu uliopita hatukufikiria kwamba utaweza kupatikana. Jambo ambalo linasikitisha ni kwamba nchi kama Uingereza ambayo ndo kama Bwana Muhammad alivyotaja pale mwanzo, ndo kiini cha mzozo wote huu wa Mashariki ya Kati na iliyokuwa ikihusisha kwa namna fulani katika miaka ya nyuma katika sakata zima ile Mashariki ya Kati, hivi sasa kama imejitoa, iko pembezoni na haina ule usemi mkubwa kama uliokuwa nao zamani. Lakini jambo ambalo linasikitisha pia ni kwamba serikali ya Uingereza ya chama cha Conservative daima imekuwa na hatari katika mzozo huu wa Mashariki ya Kati. Haijawahi kujitokeza moja kwa moja na kuiunga mkono Israeli kama ambavyo waziri mkuu wa sasa Bwana Sunak anavyofanya. Na hili ni jambo ambalo hata chama cha upinzani cha Leba vile vile hivi sasa kimejitokeza kwamba ni chama ambacho ni kama haramu kuwaunga mkono wa Palestina na haki zao. Kwa hivyo mambo yamebadilika, lakini kama tulivyokuwa tunasema ni juu juu kwamba viongozi na serikali zao, lakini chini kwa wananchi hali ni tofauti.
Mohamed, Rais Biden anajikuta katika kitimoto, ungeweza kusema hivyo, akiwa ndani ya mzozo ambao huenda ukabadili kabisa sera za Mashariki ya Kati na kuingia katika muungano ambao haupendelei sana wa utawala wa mrengo mkali wa kulia wa Israel unaoongozwa na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken ametumwa Israel ambako amefanya mazungumzo na viongozi wa Israel kuonyesha mshikamano na kuihakikishia Israel kwamba Marekani inaiunga mkono. Je, itarajiwe kwamba Netanyahu atalegeza kamba na kutafuta mwafaka, hasa baada ya kuonekana akiwa na msimamo wa kupinga kutafuta makubaliano na Wapalestina ambayo Marekani na Saudi Arabia wamekuwa pia wakijaribu kuishawishi Israel Yakubali?
Sidhani kwa sababu historia ya Netanyahu kama mwanasiasa katika siasa za Israel iko wazi kwamba ni mtu mkaidi, mtu mwenye msimamo mkali, na tusisahau vile vile kwamba uhusiano kati ya Netanyahu na Wademocrats tangu kipindi cha Barack Obama umekuwa si mzuri, kwa sababu kulikuwa na Wademocrats ambao wakitumia lugha ya kujaribu kuonyesha kwamba lazima papatikane maafikiano kati ya pande hizo mbili zinazohusika. Hiki tunachokiona hivi sasa kwa upande wa Biden, hii ni kujitoa tu kimasomaso kwa kuzingatia kama alivyoeleza Profesa Monda, uchaguzi ujao wa rais ambapo inategemewa kuwa atapambana pengine tena na Donald Trump ambaye anaonekana kwamba kwa mujibu wa utafiti wa kura za maoni anaweza akashinda uchaguzi huo. Na Trump anajulikana kwamba ni rafiki mkubwa wa Netanyahu, ni rafiki mkubwa wa Israel. Kama ilivyoelezwa, wa Republican pia wana historia ya kwamba wako karibu zaidi na Israel, na hivyo sidhani kwamba Netanyahu atabadili msimamo. Netanyahu amefanikiwa kumfanya Biden awe mateka wa kile serikali yake inachokitaka, na Biden katika hili tunaloliona anajaribu kwa upande mmoja au mwingine kusawazisha ule uhusiano mbaya uliokuwepo, akizingatia maslahi yake yeye mwenyewe binafsi katika siasa za ndani kuelekea uchaguzi huo wa mwakani 2024. Lakini kwa kumaliza tu, mimi nafikiri bwana mwenyekiti, ningependa kugusia kwamba hali ya Mashariki ya Kati itakuwa mbaya zaidi, na nafikiri kwamba lazima jumuiya ya kimataifa iangalie mwelekeo mwingine. Hapa nakusudia kwamba kumefanyika juhudi nyingi tu. Tutakumbuka mwaka 1991 ule mkutano wa kimataifa wa Madrid, Uhispania, na lile suala la dola mbili zitakazoishi pamoja ambalo Saudi Arabia wakati ule ilibeba bendera na ikafanikiwa kuzishawishi nchi nyingine hata za Kiarabu kulikubali na hata mamlaka ya utawala wa ndani wa Palestina kuikubali fikra hiyo ya kuwa na dola mbili. Kinachosisitizwa ni kwamba Israel irudi katika mipaka ya mwaka 1967 wakati wa vita vya Juni mwaka huo, ambapo iliyateka maeneo ya Waarabu ikiwa ni pamoja na Ukingo wa Magharibi na eneo la Gaza, wakati ule Gaza ikiwa katika mamlaka ya Misri na Ukingo wa Magharibi wakati ule kujulikana Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa katika usimamizi wa Jordan. Nafikiri Israel ilikubali, lakini haikukubali kwa nia ya dhati. Na utata mwingine unaojitokeza ni haya mabadiliko ya serikali ya mara kwa mara ndani ya Israel. Kwa hivyo Israel yenyewe imekuwa haina msimamo imara wa kukabiliana na suala hili na kutafuta suluhisho litakalokubaliwa na pande zote mbili. Hatari hii hivi sasa, kwa maoni yangu, imezifanya nchi, baadhi ya wanasiasa katika nchi kama Misri na pia Jordan kufikiria upya kwamba Israel imewafanya na wao kuwa mateka baada ya makubaliano yale ya amani kati ya Sadat na Menachem Begin na kuondoa uhasama kati ya Misri na Israel, na hali kadhalika kufuatiwa na makubaliano ya amani kati ya Mfalme Hussein wa Jordan na Israel. Mfalme Abdallah juzi ametoa kauli ya kusema kwamba Saudi Arabia sasa itabidi ifikirie mara mbili huu mpango wake wa kuanzisha uhusiano wa karibu pamoja na Israel. Kwa Wapalestina, Mahmoud Abbas amepoteza kabisa imani ya Wapalestina. Chama chake cha Fatah ambayo ni sehemu ya chama cha ukombozi wa Palestina PLO kimekumbwa na kashfa chungu nzima za ufisadi, ukosefu wa uongozi imara, na Mahmoud Abbas kwa muda mrefu amezuia kuitisha uchaguzi katika maeneo ya Ukingo wa Magharibi na halikadhalika Gaza, akihofia kwamba hali imebadilika na Fatah inaweza kuondoshwa madarakani.
Naam, asante sana Mohamed Abdul Rahman. Profesa Monda hapo New York, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu. Athari za mzozo huu kwa bara la Afrika unaziona ni zipi?
Athari ni nyingi. Athari ya kwanza ni athari ya kiuchumi, ya kwamba gharama ya maisha Afrika kwa ujumla, kwa mataifa ya Kiafrika huenda ikaenda juu kwa sababu ya bei ya mafuta ghafi kutoka eneo la Mashariki ya Kati ilikuwa juu Na mzozo huu utahakikisha kwamba bei hiyo itaendelea kuwa juu. Pia kiuchumi, tunajua kiwango cha riba kwenye soko za hisa kitaenda juu kwa sababu ya ongezeko la mahitaji ya kiuchumi. Kiwango cha riba kitaenda juu kwa mikopo ya mataifa ya Kiafrika, lakini pia kwa masuala ya kiusalama. Tunakumbuka matukio ya ugaidi kule Kenya, kwa mfano hoteli ya Norfolk, pia kule Mombasa tunakumbuka Dusit, tunakumbuka Westgate, tunakumbuka pia balozi za Marekani Nairobi na Dar es Salaam. Kwa hivyo huenda pia mkono wa ugaidi utaendelea kuenezwa, hususan kwa sababu siasa hizi za Mashariki ya Kati, vita hivi vya Gaza dhidi ya Israel na Wapalestina huwa vinaingiza madola mengine, na mataifa kama Iran yanaweza kutumia janga hili kueneza mkono wao kupitia vikundi kama Hezbollah, kama Hamas, kama Al-Shabaab au vikundi vingine vya ugaidi kule Afrika. Kwa hivyo hali ni tete pia kwa masuala ya kiusalama. Kumalizia ni hali ya diplomasia ya kwamba Israeli ilikuwa inaomba kiti kwenye Umoja wa Afrika, kwa wakati huu itapigwa kalamu, na pia utaweka mataifa ya Afrika kwenye mustakabali mgumu kuchagua wataungana na madola ya Kiarabu, Israel, na yatadhoofisha nafsi za Afrika kwa ujumla.
Haya, asante Ahmed Rajab. Tufungie kipindi chetu cha maoni kifupi kuangalia mwelekeo wa vita hivi barani Afrika.
Nadhani kwa bara la Afrika tayari tushaona kwamba kuna mgawanyiko, kwa sababu kuna baadhi ya nchi ambazo zinaunga mkono, si nyingi, lakini zipo ambazo zinaunga mkono Israel. Kwa mfano, tumemsikia Rais William Ruto wa Kenya akisema wazi wazi kwamba Kenya inasimama na Israel, lakini ndani ya Kenya kwenyewe kuna sauti nyingine zina kusema kwamba huo sio msimamo wetu. Na vile vile tumeshuhudia maandamano katika Uganda ambayo yanaunga mkono Israel, na hali hiyo inaonekana katika mitandao ya kijamii ambapo Waafrika wamegawika. Kuna wenye kuwaunga mkono wa Palestina na kuna wenye kuwaunga mkono wa Israeli. Na kusikitisha ni kwamba udini hutumika katika baadhi ya hoja za pande hizo mbili. Kwa hivyo Afrika ambayo zamani ilikuwa na msimamo wazi na uliothabiti ambao ulikuwa ni kutambua Wapalestina na haki zao na kuwapa hadhi fulani katika Umoja wa Nchi Huru za Afrika na kukata mahusiano yao na Israel. Hivi sasa nchi nyingi za Afrika zimerejea na kuwa na uhusiano na Israel kwa sababu nafikiri sababu kubwa ni kuona kwamba nchi za Kiarabu zenyewe kuanzia na Misri zilianza kuondoa mwiko huo na kuwa na uhusiano wa kiserikali, uhusiano rasmi na Israel na nchi zingine za Kiafrika. Nikaona kwamba hazina hila isipokuwa nazo kuangalia maslahi yao, hasa ya mambo ya usalama. Kuna ikulu kadhaa za Afrika ambazo zinategemea walinzi kutoka Israel na mambo ya teknolojia vile vile, na ushirikiano ni mkubwa. Kwa mfano, tunakumbuka kwamba Jonas Savimbi aliyekuwa kiongozi wa UNITA katika Angola alipatikana na kuuawa na majeshi ya MPLA ya Angola kwa sababu ya msaada wa kiteknolojia ambao Israeli iliutoa na kunasa simu ya Savimbi na akajulikana yuko mahali gani, na ndipo wanajeshi wa Angola wakamshambulia.